Mimi mwenyewe nitakuja, nitakuja na nitakuja kuwa chief guest na nitalete wageni wengine. Kazi yenu tu ni kupanga siku na kupanga mahitaji ya hizo kanisa ambazo mmesema, na nitakuja na nitaleta mkono ya Mheshimiwa Rais siku hiyo yenye mtaniambia. Thank you, Pastor, umeongea vizuri. Unajua baba yangu ni pastor ya AIC. So hata mimi nimelishwa na sadaka. So naelewa shida ya mapasta. Kila mtu anakuita kwake umuombee, na anataka watoto wako wakue kama yao, na sadaka wanakuja na mahindi moja ama shilingi 5 kila Jumapili. So naelewa challenges ya mapasta na nakubaliana na pia governor kwamba welfare ya mapasta lazima iangaliwe, na nikiitwa kwa hiyo mchango ya kusaidia welfare nitarudi tena. Si ni hapa tu nyumbani, nita cross hapa nikuje tufanye kazi pamoja. Nitasema machache sana kuhusu wizara. Ya kwanza, nataka nishukuru sana watu wa Kerio Valley na watu wa Turkana, viongozi wao, vile mmeongea vizuri kutoka governor na wabunge kuhusu hiyo operations ya kuweza kukomboa Kerio Valley kutokana na wakora ambao wametuhangaisha miaka mingi. Tulikaza hiyo kazi zaidi mwaka jana, tukianza huko Baringo na Elgeyo Marakwet border na West Pokot pande ule mwingine, na tumeona faida kubwa kwa tumechukua karibu bunduki 2000 kwenda juu, na sasa tukasema kwamba sehemu hii ambayo imetusumbua lazima pia tulete upande huu mambo ya operation, tutoe bunduki kwa upande ya West Pokot na mpaka ya West Pokot na hapa Turkana. Na mimi nataka niseme kwamba wale maofisa wanafanya kazi hiyo wamejaribu kazi hiyo yenye iko ngumu, lakini wamejaribu, na wangeweza kama nyinyi kama Waturkana hapa hamngekubali kusupport hawa. So nashukuru wananchi, niliona wananchi wakipiga makofi, wakisemekana bunduki yote iondolewe hapa, wananchi wanapiga makofi. Inamaanisha ya kwamba watu wamechoka na bunduki. Wamechoka bunduki ya hapa na wamechoka ya Marakwet, wamechoka na ya Pokot, ya Samburu mpaka huko Baringo. Kwa hivyo hiyo kazi lazima itaendelea. Itakuwa na uchungu kidogo, makosa hapa na pale, lakini kazi ya maana zaidi ni kuhakikisha bunduki zote zimeondolewa hapa Turkana na West Pokot. Na mimi nataka niwahakikishie, wakati tunaenda hapa Turkana lazima pia tuende Pokot, ikuwe balanced. Na wale wakora wote walitoroka kutoka huko juu wakati tulifanya operation ya kwanza, mimi najua wako hapa, si ndio? Wako huko Lombelo hapo, na sehemu gani nyingine? Kailongol wako sehemu hapo Kailongol, wanafikiria lo chakula wako pale, na wanatusumbua kwa hii valley. Na nimeambiwa wako huko pamoja, Pokot na Turkana wako huko pamoja, wanapendana wakiwa bandits. So ukiona ile kazi inaendelea kona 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 hivi, mwishowe tutaingia pale na tutahakikisha kwamba sehemu hizo zote zimekombolewa. Pia nimetoa huko Losuk, nimetoka sehemu ya Samburu juzi, nimepata pia hawa wakora the same hawa ndugu zao wako kona hapo, wanapitia Silale, wanaingia Sukuta Valley pale, wanapanda kwenda kusumbua Wasamburu kwa kona ile ingine. So niko na mpango, niko na mpango na serikali iko na mpango. Na anajua wanasikia saa hii kwa sababu wako na marafiki yao kwa hapa. Ukweli ama si ukweli? Hiyo ukora haifanyiki bila rafiki. Hakuna mtu atatoka Pokot straight mpaka penye mbuzi na kondoo iko kwa Turkana. Lazima kuna mwingine anaelekeza kwa upande, anapitia hapa, mwenye anachunga ameenda hivi nini. I want to tell them that kama mlifikiria hiyo operation itafanywa wiki moja, mwezi moja, ngapi ishe, I want to tell you, mwanze kuzoeana na SOG. Watakuwa hapa permanently. They will be here permanently, na tutaongeza wengine. In fact, mi natafuta shamba. Natafuta shamba penye tutawajengea kambi yao wakae hapa permanently. Na tutajenga mahali ambapo itakuwa katikati ya Turkana na Pokot. Ndio ikuwe ikienda upande ule inakuja upande huu mpaka bunduki zote ziishe. Pia tunapeleka wengine ukae katikati ya Samburu na hapa Tiaty constituency na kona hii ya Turkana. Ndio hakuna mtu ataenda kupanda huko ama kuja upande huu. Kuna wengine wanatusumbua upande ya Samburu East. Wanasumbua wa Meru na wanasumbua watu wa Laikipia na wanaingia wanashikana na wa Isiolo na wa Marsabit.
Pia niko na mpango yao. Hiyo ni kazi yangu. Kazi yangu ni kukomboa Kerio Valley kutoka bunduki na hii Kerio Valley ifanye maendeleo na rais kwa mambo ya kusongesha mbele. Wiki hii tunakutana na wabunge wako na proposal zao ya mambo yenye inafanywa. Nitakutana pia na magavana na tutaenda kuona rais pamoja, tuone what are flagship projects yenye inaweza kuendeleshwa kwa Turkana, Pokot, Marakwet, Baringo mpaka huko Samburu, yenye wakati tunatoa watu bunduki lazima tupatie hawa maendeleo yenye wanaweza kufanya ili wasonge mbele. Mmoja wao ni kwamba mnaisikia Mheshimiwa Rais alisema Lowat Dam lazima ijengwe ndio itusaidie kwa mambo ya irrigation na itoe watu kutoka mambo ya hii. So barabara nilikuwa nimepanga nikiwa roads, barabara ya kutoka huko Chemalingot kuje hii njia yote mpaka ifike Loruk, si namna hiyo? No, Lokichar, kutoka Loruk mpaka Lokichar. Na hiyo yote lazima tufuatilie ikuwe part of the flagship. Hakuna vile watu wa Baringo, watu wa Turkana, watu wa Pokot, watu wa Marakwet wataenda Canaan, ile inaitwa Singapore, kama hizi barabara hazitafunguliwa. Hizi barabara ndio our salvation kwa mambo ya maendeleo. And as part of the flagship project, wakati tunasema President two term, is because tuko na mpango ya kuhakikisha sehemu hii imefunguliwa kwa mambo ya maendeleo. Ninajua kuna zingine zinaendelea, housing project hapa Lodwar inaendelea, ile market yenu ya hapa Lokori, Lokichar kuna market inaendelea. Adona market hapa Katilia, yeah, Katilia yenye iko hapa, mambo ya affordable housing, mambo ya kushughulikia mambo ya education inaendelea. Rais ameandika 10,000, 100,000 teachers ikiwa pamoja na ya hapa, na kama kuna wale bado inahitajika wakati wana recruit the next round, Mheshimiwa Rais atafanya affirmative action kuhakikisha sehemu hii imechungwa kusonga mbele. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunataka kufanya na mumeomba zingine. Ningependa tu kusema kwamba maombi yenu imesikizwa na imefikia kwa masikio yangu na itafikia kwa Mheshimiwa Rais, na hiyo lazima ifanywe vile mmeomba. Si namna hiyo? Vile mheshimiwa ameomba hapa division ya Katilia, nitatuma DCC kwa chini ya wiki 2. Location ya Loriu, Elelea na Lokichada. Namna hiyo. Pia nitaambia ofisi yangu watangaze advertisement kwa chini ya wiki 2 pia, ndio tuandike kazi new chiefs. Sublocation ya Loriu, Ngikengol na Lokichada also sublocations, tutatangaza hiyo pamoja kwa hizo wiki 2. Pia kuna Suguta sub county, hiyo yote ni Turkana East kwa Suguta sub county division ya Napeitum na Napeitum, oh, Napeitum, sorry, Napeitum na Ngilukias location. Hiyo yote tutatangaza pamoja. Hiyo division tutatuma ACC na sub location ya Turkan pia tutatangaza. Hizo zote itamaanisha kwa hii constituency nimewamalizia deni yenu yote. Ya, si namna hiyo. Shida sasa wewe Nicholas, wakati ulikuwa unaomba itangazwe, ulikuwa unasema tangaza tu. Usinifanye nitume ACC na hakuna ofisi. Sasa tumia CDF kujenga ofisi. Yeah. Mtoto wenyewe asikuje kukaa nje, na kama hakuna ofisi ukomboe ofisi haraka ndio akuje akaa kwa ofisi. Akilia kwamba hakuna ofisi, that is your problem, my friend. Usianze kurudi tena kusema waziri tafutie pesa ya kujenga ofisi. Hiyo ni baadaye. Saa hii ni kuhakikisha kwamba umefanya hivyo. Ya pili ni kusema nyinyi mmekuja hapa na Women Rep amesema vizuri sana. Mmesema huyu jamaa wa IEBC anatoka hapa. Huyu Erastus Edung Ethekon ni mtu ya hapa hapa Lokori. Lakini kwa nini nyinyi hamjaregister kura? Mmeregister? Hapana, bado, bado, bado. Kwanza kuna ndugu zenu wanaogopa kuchukua ID. Ati ukichukua ID serikali itakujua. Kwani kuna makosa serikali ikujue? Mimi nataka niwaombe kwa heshima ya chairman ya IEBC. Mimi nitapangana na mbunge na governor na women rep, tutatuma hapa watu wengine watakuja kuzunguka tena kwa mambo ya kupeana ID. Yeah?
Iende mpaka kraal zile kwa village wapi wapewe. Kila mmoja wetu jameni. Hapa Turkana mko tuna kura 290,000. 290,000. Na wenye wanafaa kuwa na kura ni wanafaa ikuwe 600,000. Sasa hii aibu mmetupatia jameni ya nini? 300,000 ndio hii. Unaona hii kina Gachagua ndio anadharau nyinyi. Because anajua mko wengi lakini hamna kura. Sasa anaanza ile chuki yake ya shares. Mkitaka tushinde hao wakora, sisi wote wa Turkana tuchukue ID na tuchukue kujiregister kura, tupewe heshima kama watu wengine. Tumeelewana? Na nitatuma officers hapa watasaidia nyinyi kwa kazi hiyo. Ya tatu, ningependa kusema kwamba mambo ya village elders. Mnajua nilikuja jukwaa la usalama mkasema village elders lazima wachungwe. Tukaandika report. Sasa village elders wote wa Kenya mzima mwisho ya mwezi hii watapata mshahara. Village elders wote ndio watasaidiana na chiefs na assistant chiefs kuhakikisha kwamba mambo ya maendeleo imesonga kutoka sehemu hii. Mimi sitaki kusema kupita hapo. Mimi nataka niwaombe tu sana kwa heshima. Hapa Turkana najua kwamba shida yetu ni banditry. Lakini kwa Kenya sehemu zingine kuna wengine wanaitwa goons. Pengine hamjaona kwa hapa. Kuna watu wanaitwa goons na kuna watu wanaitwa gangs. Hao wametuhangaisha kwa mikutano ya kisiasa. Lakini nataka niambie pia wanasiasa msi exaggerate sana kwa sababu ya your own political gain. Hakuna side, hakuna political side yenye aina wanasiasa wenye wanapanga goons. All sides iko na watu kama hawa. Pia lazima ukweli usemwe. Ile maneno ilifanyika Kisumu jana na ile ilifanyika huko not OLKALOU, pale Nyahururu. Ile ilifanyika Nyahururu na ile ilifanyika Kisumu. Tusianze pia kujifanya kwamba ati polisi hakuna kitu wamefanya. Mnajua ya kwamba watu zaidi ya 20 wameshikwa kwa hizo both incidents. Watu 14 wameshikwa huko Kisumu, watu karibu 10 wameshikwa huko Nyahururu. Na wote wamepelekwa kotini. Sasa huwezi laumu wizara kusema ati wizara haijafanya kitu. Sasa kotini ipambane na wale tumewashika na waweke ndani hata miaka 20, ndio wale wako nje wapate funzo kwamba huwezi tumia vibaya vijana ama huwezi tumika vibaya kuleta vita kati ya watu na watu wenyewe. As a ministry, wacha niseme hivi. Hakuna, sisi tumestabilize nchi kwa mambo mengi, banditry, mambo ya Al-Shabaab, mambo ya robberies, mambo ya theft. Hii goons kidogo haiwezi tushinda. Na mtu asijaribu kusema kwamba ati imetushinda. Challenge yenye tuko nayo tu ni kwamba lazima tufanye kazi na idara ya kotini. Hao watu wakishikwa wapelekwe kotini, pia wachukuliwe hatua ambayo inatosha. Pia kuna mpango tumeweka na Inspector General Police ameweka. Kwa wiki chache ziko mbele yetu, utaona tutafanya intensified operation kwa mambo ya banditry, na hiyo tutafanya in the next few weeks. Let me just repeat that. Niseme kuna mpango imewekwa. Inspector General Police anaelewa, na kwa wizara nilimpatia policy direction ya kwamba tunataka kupambana na goons wote kwa mikutano, na mtaona kwa wiki chache iko mbele yetu tutakuwa tunapambana zaidi, intensified operation kwa mambo ya goons na mambo ya gangs, na mtaona tutafanya even a more intensified and increased deployment ya polisi kwa hizi functions kuhakikisha kwamba tumedeal na our goons. So nobody should say the government is or the police department is unable to do so. Our government and our police department is able to deal with all the goons, and we dare them to continue doing what they have been doing. First of all, let us see the ones who have been arrested being punished by the courts, not being allowed to roam around and then to blame again the ministry and the police. We want to make sure that our country is safe, and we cannot allow these very few people to cause trouble in our country. Kuna watu wanasema wanasiasa washikwe, tutawashika tu, tukishafikia hawa kwa evidence tutawashika. Lakini mtu ya kwanza ya kushikwa ni mwenye alipatikana na mawe, alipatikana na panga, alipatikana kupika mwenzake. Ya mwisho, ile ilifanyika hapo Nyahururu inatokana na matamshi ambayo haifai kwa wanasiasa. Ule mtu mkabila na mpenda vita anaitwa Rigathi Gachagua Alitangazia hata wenzake wenye wako opposition pamoja, wakasema msikanyage Olkalou na msikanyage Mount Kenya. Hiyo matamshi inaashiria ya kwamba yeye alikuwa na mpango ya kuzuia wenzake wasifanye siasa kwa upande huu. Kwa hivyo ile investigation inaendelea, lazima ifikie pia matamshi ya Gachagua, tuone ni kwa njia gani alikuwa amepanga vita kupangia ndugu zake. Na ya kwamba nataka niwaombe wanasiasa, usijifanye una incite watu wengine alafu unakimbia upande unasema what has the government done. It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Ama mnasema nini hapa Turkana? Mnakubaliana na sisi? Mngetaka Wakenya wapigane? Hapana. Na nataka niwapatie hakikisho, ile elections ya tarehe 16 kwa Olkalou itakuwa ya huru na itakuwa salama. Wale maaskari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station inahitaji askari 100 tutaweka pale, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kuleta vurugu ndio wa blame police na kublame serikali. I want to assure watu wa Olkalou, go and vote on 16th. The elections will be free and fair, and we will deploy the highest number of police officers to ensure that the elections is peaceful. Na mwaka kesho wa Kenya wajitayarishe, tutafanya uchaguzi na tutamalizana na wakora, wa kabila, wapenda vita kwa ballot. Na mimi na wizara tunawahakikishia Wakenya ya kwamba uchaguzi utakuwa ni haki na huru kupitia ile mpango tumeweka. Our police officers 10,000 wana graduate in 1 month, na tutahakikisha all the polling stations itakuwa free and fair. Na I want to promise IEBC na ndugu yetu mwenye anatoka hapa kwamba msiwe na wasiwasi, endelea na mpango yenu, sisi tunaendelea na yetu. Kutakuwa uchaguzi mwaka kesho huru na salama. Hatutakubalia Wakenya wapigane kwa sababu tunataka umoja wa Kenya. Tunakubaliana watu wa Turkana? So mimi naenda na kurudi. So mnataka nirudi siku gani? Eh? Kesho? Hapana, si tupange ndio tukuje tufanye. Yeah, so tutakubaliana siku na governor na waheshimiwa, tuweke siku yenye nitakuja kwa mambo ya kanisa na nikuje kwa mambo ya wamama. Si namna hiyo? Lakini si huyu pastor amejitetea jameni? Amesema Anderson sijui ako na chuma tu, ameanzisha kanisa. Sasa Anderson, wewe una blame Anderson Reverend. Anderson alienda zamani sana. Anderson ya saa hii ni huyu Lomurkai na wengine. Yeah, lazima sisi wote tushikane tujenge hiyo kanisa. Na kwa hivyo, kwa sababu umejitetea sana, nitatuma mheshimiwa na milioni 1 uanzie kanisa. Sawa sawa. Kwa heshima ya ndugu yetu David, na tukumbuke ile kazi ya umishonari baba yake na wazazi walienda Kapsowar. Nitakupatia hiyo milioni 1 ndio usonge uanzishe hapo. Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa. Utaletewa saa hizi hapa ndio uendelee kutoka hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.